Unamchekea nani sasa? Unamchekea nani? Ah. Nikitoka hapa naenda kuoga. Mimi dada, kila siku nakwambia usinifuate fate, usinifuate fate. Wewe kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini unapenda kuniharibia maisha yangu? Eh? Kwa nini unapenda kuniharibia maisha yangu wewe?
Naomba tucheze.
Ucheze na nani bwana? Ucheze na nani? Juzi hapo umenikuta na demu pale. Eh, umeniharibia. Naonekana mimi natembea na wewe. Toka lini mimi na tukatembea? Toka lini tukatembea mimi na wewe? Toka lini mimi na wewe tukawa na mahusiano? Ah. Huko kuoneana tu yani. Mtu mzima kama hivi nalia tu kizembezembe tu. Ondoka basi. Si uondoke.
Pale pale. Angalia. Yule Mwarabu yule bonge bonge yule atakuwa ameishiwa nguvu.
Kwa hiyo
Anataka kumbaka.
amna we baba, wale yule pale Mwarabu ndo anataka kumbaka.
Yule chizi anabaka watu wazima hata wanaume. Yule Mwarabu anabakwa. Sasa sikia, wazungukie, mimi nakusubiri hapa hapa.
Pita kwa hivi.
Zunguka nyonyo, yani tata kwa tatu, afu mimi nakaa hapa hapa, ukiona yamekuzidi piga kelele. Mama.
Oya brother, mimi namtaka huyo manzi hapo. Namtaka huyo demu hapo, huyo chizi mimi niondoke naye.
Babu, huyu mwanamke ujue. Umeshaona? Hata kama ni chizi lakini ni mwanamke. Yaani bro unatoka huko, serikali iko wapi bro?
Serikali kitu gani mjomba? Nimetuma mtu mmoja hapa blaza. Jeshi la mtu mmoja kumchukua huyo demu nimpeleke kwao.
Yaani wewe uje bila serikali unakuja kumkamata chizi mtoto wa kike. Hebu jiangalie bro, yani jinsi ulivyo kutoka juu mpaka chini na hiyo kamba yako na mtoto wa kike kama huyu hapa. Babu unataka kumpeleka wapi? Nyinyi ndio wabakaji nyinyi. Yaani sisi ndio tunatafuta siku zote wabakaji, ndio nyinyi wabakaji. Mnabaka machizi.
Kwa hiyo blaza, sasa hivi unatetea machizi au sio bwana?
Mimi sitetei chizi, sitetei mtu wa kawaida, sitetei kitu gani. Huyu mtoto wa kike, wewe uwezi ukatoka huko na kamba yako unakuja kumkamata. Mimi mwenyewe sija kumkamata. Mimi ananisumbua kila siku na sija kumkamata. Wewe unamkamata kamata vipi babu?
Sasa blaza nakwambiaje? Leo baridi fresh kirosa yona nimekausha nimeflash. Ila next time mwanangu utaisoma mwanangu, utakubali tuna show.
Eti ananipiga mkwala eti. Unanipiga mkwala mimi unanijua? Mimi mbwa, eti mbwa. Mimi mtu na matatizo yangu. Na utata kidogo noma. Nimemtetea chizi. Naenda kuoga. Basi baba, mapele nje nje yani. Mapele nje nje. Wow.
Sasa ndugu yangu, haya maisha mpaka lini?
Mimi labda naona hapa changamoto ni kitu kimoja. Labda sisi tulikuwa tujasoma, ndio maana hali ya maisha inazidi kuwa ngumu sana. Cha msingi tukae tujue tunafanya nini. Mbona kazi zipo, kazi zinapatikana, japo ni ngumu, zinapatikana. Hata kipindi cha nyuma madogo walikuwa tunasoma soma nao michezo michezo nini, tukaamua tuachane na shule, mbona wewe acha tu ndugu. Ila cha msingi tukibize na mambo mengine.
Ila mimi nikwambie kitu kimoja, haya maisha Tutazidi kuhangaika hivyo hivyo. Watakiwa tukazane, sisi tuna watoto wa kiume, watakiwa tupambane. Kwa hiyo sisi jinsi tunavyokaa hivi kubweteka, maisha yetu yatasonga vipi? Watakiwa tutafute kazi, ajira yoyote, kazi yote tunapiga.
Hata mimi naona nilichokiona hapa cha msingi kukaa tutafute connection, tunafanya tunapata wapi kazi, tunafanya nini? Sawa. Nilichokiona hapa kama vipi tuingie hata masuala ya serikali, twende hata kwa nani? Kwa mjumbe, sawa, tukatafute kazi. Najua mjumbe hana kazi, lakini anaweza akatufanyia connection yote tukapata kazi. Wewe au hapo unaonaje ndugu yangu?
Hivyo pia ni sawa, tunaweza kufanya hilo jambo kwa fasta ili tupate ajira. Umeona?
Sawa sawa.
Lakini tukikaa kila siku nyumbani, tukikaa maskani, tunaendesha nini maisha yetu?
Sawa sawa.
Ni kama kuchanganyikiwa tu, hatufanyi kazi kuwasumbua wazazi.
Mimi hilo nililiona, changamoto ni hiyo, ila tufanye juu chini, hata leo hata baadaye twende kwa mjumbe.
Bwana niambie ulichoniletea bwana.
Mimi kwanza sijakuletea. Hivi wewe unanipa vipi kazi bila information zilizonyoka? Unaniambia nikamteke mtu, kumbe hamna hata mpango wowote ulionyooka hivi. Haya, ule umemuona wenyewe ule jamaa ule anaonekana kabisa yule ni mwanasheria.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe masuala ya sheria ya nini? Alafu nimeona kama kuna kauli umeongea si masuala ya polisi. Masuala ya polisi au wewe unajielewa kweli?
Sasa mimi nikuulize wewe bwana kijumbe mjumbe ambao wewe ueleweki yani. Yaani unanipa kazi unanipeleka kwa mtu kabisa anajua sheria. Alichoniambia pale ulikisikia?
Sasa sikia. Yule mimi nimekwambia mkamate wewe. Masuala ya sheria si masuala ya polisi hayapo. Na kwanza mimi nataka nikwambie, kwani huyu mtu aliumwa mtaani, ameumwa akiwa polisi?
Nani wewe?
Huyu yule niliyekwambia ukamkamate.
Yule kaumwa mtaani, lakini sasa yule mtu ambaye alikuwa yupo naye pale, mimi namkamata vipi? Akati yule pale ndo amemkingia kifua.
Kwani yeye yule ina maana yule mtu kakwambia yeye polisi au?
Yeye ananiambia polisi, kaniambia nimekuja kumchukua vipi mtoto wa kike na mimi mwanaume sina hata mjumbe yuko nyuma, hamna mtu yote wa serikali.
Mimi nilikuwepo lakini nilijificha pale nikajua yakikubamba yakiwa makubwa mimi najitokeza. Alafu sasa tumalize.
Kwa hiyo unataka kuniambia yani yangejitokeza pale ningekandwa nini baridi ungechekelea au sio?
Eti ungekandwa. Ningekusindikiza kama alivyokandwa mwenzio. Na yule
Na unachekelea kabisa vizuri mtoto wa kiume mjumbe au sio?
we mjumbe kwenye mambo haya madogo madogo mimi nayapenda. Sasa mimi nataka nikupe kazi moja tena, hiyo kazi mnaweza mkaongezeka hata 10 au 4. Sasa ile kazi umeshindwa. Lakini sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu tutafute vijana. Kama wao vijana wenye elimu, kama wasiokuwa na elimu sana sana ndo wana uwezo sana kukamata kamata watu. Na wale yani hawachagui kazi. Umeelewa? Sasa mimi nataka hao vijana wawe kama wangapi pale, na wewe kama wawili. Vijana inawezekana wakawa wawili au watatu pamoja.
Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia sasa hivi unataka kunitoa kwenye usela, unataka utafute vijana tuunde kwaya au sio? Yaani unataka mimi nikaimbe kwaya au sio? Si ndio ndo maana yako nitafute vijana mwanangu hawana kazi tukaimbe kwaya au sio?
Sasa wewe kwaya nini? Kwaya nini? Mimi naelezea masuala ya kwaya au naelezea kumkamata yule mtu? Wewe uone kama anatusumbua sumbua. Kwanza nataka nikwambie, hivi siku ile ulivyoenda pale, yule Mwarabu yule hajabakwa yule au ilikuwaje?
Yule pale alikuwa anataka kumbaka ule demu, yule chizi.
Maskini yangu. Yule ndo zake, mimi nimekwambia yule anabaka. Sasa mimi naona
Sasa pale anabaka chizi au Mwarabu?
yule mwanamke anabaka, yule anabaka. Sasa
Niache kidogo mjomba. Wewe ni kuacha mwanamke anabaka vipi kaka?
sikia, mimi nadhani alafu bangi bangi zako zinakuja hadi kwangu. Pressure mimi sizipendi.
Pole. Hapa yenyewe tumekalia gari la watu. Tufanye nani? Mwafaka. Tufanye mwafaka kwanza, tunafanyaje sasa?
Hilo swala. Kausha hata mapepe, gari lenyewe swala kwetu tumelikalia. Ehe, nenda kwenye pointi yako vijana wale.
Sasa tuongea kiutu uzima.
Kiutu uzima, ehe. Kiutu uzima.
Kiutu uzima.
Gari lenyewe tumekalia la watu. Faster faster.
Umenifurahisha kiutu uzima.
Kiutu uzima. Mjomba nakusikiliza.
Ni kwamba hivi lile swala la kuhusu yule chizi fresh, yani sio chizi fresh, yani Chizi Mapenzi. Umenielewa? Yule mi naona niwatafutie vijana wawili au watatu, na vijana hao waonekane wasiosoma ndo wana nguvu. Umenielewa?
Yeah. Sasa hapo mimi ndo nimekupata vizuri kwa sababu vijana wasiosoma kwa sababu watafanya kazi gani? Una elimu, una ungenge, utafanya kazi gani? Kazi zenyewe ndo kama hizo za kutaka kupata shilingi 10 kadhaa hivi, maisha mengine yanaendelea.
Sasa wale wasiosoma wanafanya kazi zisizosomwa.
Si ndio? Zisizosomewa, sio kazi zisizosomwa, zisizosomewa.
Kwa hiyo sasa mimi na imani ukishirikiana nao hilo jambo litaisha. Hata yule aliyekuwa nakupigia biti hawezi, akiona mnye mko watatu lazima atakaa, atafloat, atafloat, atafloat,
Hata float. Bwana mjumbe, hivi umesoma?
atafloat.
Na wewe umesoma?
Mimi.